Mapema hii leo klabu ya Simba imetoa taarifa ya kuachana na kocha mkuu wa kikosi hicho cha Simba Robertinho. Karibu ni kusomea taarifa hii alafu tutaungana na KISUGU, shabiki wa Simba, kuzungumza hili ambalo limetokea. Taarifa kwa umma, klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira do Carmo Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Canel Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Suleiman Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja, imetolewa na CEO Ayman Kajula, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba leo Novemba 7. Hiyo ni taarifa fupi tu ambayo nimekusomea kuhusiana na kile ambacho Simba wamekitoa leo mapema, taarifa ya kuachana na kocha mkuu Robertinho. Tuko hapa na shabiki wa Simba KISUGU atazungumza hapa kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa. Tangu atue kwenye ligi kuu ya NBC au atue kwenye ardhi ya Tanzania hajawahi kupoteza mchezo wowote wa ligi zaidi ya mchezo ambao amefungwa goli 5-1 dhidi ya Young Africans. Pengine ndio sababu au nini kimejiri, na wao kama mashabiki wana lipi la kusema na kumtakia heri pengine kocha Robertinho. KISUGU, vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Ayoma. Mko vizuri?
Niambie. Tuko poa kwema.
Mko sawa sawa? Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri ya kina mama. Karibuni sana.
Shukran sana. Umezipokeaje taarifa za Simba kuachana na kocha Robertinho, kocha ambaye rekodi yake imevunjwa juzi tu na Young Africans?
Ni taarifa ambayo imetoka na klabu, si ndio? Sina sababu ya kuidoubt. Zidi yangu ni kuipongeza kwa sababu wametoa viongozi ambao walikuwa madarakani halali na viongozi ambao mimi nawakubali pamoja na bodi ya wajumbe wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kama Simba Sports wametoa hiyo taarifa kwamba wameachana mwalimu Robertinho, kwangu kimsingi ni kuipokea na kuangalia nani anakuja katika Simba ili kuona namna ambavyo tunaendelea kumsupport, kwa sababu ninachoamini mimi kama mshabiki, mimi kama mwanachama, mimi kama mpenzi, kubwa ni kusupport team pale ambapo panastahili fanyaje kusupport. Na uongozi ulio madarakani ni viongozi halali, ni viongozi ambao tumewaamini kuwapa hayo majukumu ambayo kuisimamia Simba. Kwa hiyo watakalofanya katika Simba naamini kwamba kikubwa kuwapa kongole yao.
Amekuwa mwalimu aina gani tangu amejiunga na Simba miezi 11 na amefungwa mchezo mmoja tu wa juzi?
Kwangu lazima niseme kwa machoni na ndani ya moyo wangu, Robertinho ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu ambaye alikuwa ananipa matokeo ambayo mimi ninayataka. Lakini viongozi wa Simba wana sababu zao za msingi za kumuondoa Robertinho. Kuna kile kitu ambacho kuona kwa macho na kuna vitu ambavyo vingine viko nje ambavyo wewe huwezi kuviona kama mshabiki. Sio? Mimi ninachoamini siku zote kwenye matokeo. Robertinho ana miezi 11 kwenye Simba Sports, ana miezi 11 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefungwa mechi moja kwenye ligi ya NBC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans juzi. Lakini why, kwa nini viongozi wameamua kumuondoa? Ninachokiamini na ninachokihisi, yawezekana au isiwezekane goli 5 ikawa sababu. Lakini nje kuna mambo mengi ambayo naamini kwamba viongozi yaliyowapelekea kuwachosha wakaamua kuachana na mwalimu Robertinho. Kwa hiyo kikubwa sisi kama mashabiki, wanachama na wapenzi, kama nilivyosema awali, kikubwa kwamba ni kuwasupport viongozi. Lakini kwangu Robertinho alikuwa mwalimu bora katika muonekano wa macho na matokeo katika Simba Sports.
Kipi unakikumbuka hasa kwa mwalimu Robertinho mpaka hivi sasa?
Mechi ya Wydad katika uwanja Mfalme wa Tano, mechi tuliocheza Misri dhidi ya Al Ahly, tutakwenda kumkumbuka katika hizo mechi. Lakini otherwise ndio maisha ya mpira. Lakini kupitia Ayoma TV niseme tu, niwaambie tu management ya Simba, kufanya maamuzi kwa Robertinho bado hatujasafisha Simba Sports.
Kuna fagio atakuwa pita.
Naamini kwamba kuna maamuzi magumu yanahitajika kufanyika ndani ya Simba. Siku zote kawaida ya wana Simba, pindi Simba inapokosa matokeo tunaangalia sana technical bench. Kuna muda lazima tuangalie na maplayer wetu, usalama upo.
Sawa KISUGU, tumezungumza namna ambavyo kocha Robertinho alikuwa Simba. Pengine unahisi matokeo haya ndio yamemuondosha au wewe unahisi ni wakati sahihi wa yeye kuachana na Simba na then kuja watu wengine kuiboresha Simba? Michuano ya kimataifa ipo, ligi inaendelea.
Kwanza binafsi siamini moja kwa moja kama matokeo ya Dar es Salaam Young Africans ndio yamesababisha kumuondoa mwalimu Robertinho. Naamini kuna mengi nyuma ya pazia ambayo yapo kwa mwalimu Robertinho kiasi kwamba mpaka leo viongozi wanakwenda kuamua kufanya nini haya maamuzi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo siamini 100%. Yawezekana matokeo haya yakachukua 50% na matokeo mengine yakachukua 50%. Sio?
Lakini leo katika hali tu ya kawaida ambayo haihitajiki ushawishi mkubwa, una Ali Salim, una Abel, una Ayub, una Aishi Manula. Hatukatai, tunasema Manula ni goalkeeper wetu, ni goalkeeper bora, lakini ndani ya miezi 6 Manula hakuwepo kwenye game. Hawezi kupata huyu mchezaji match fitness, haiwezi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma ya pazia, na ninachokiamini, kuna kauli ambazo zinazungumzwa, mimi binafsi siwezi kuziamini, kusema kwamba mwalimu anakwenda anapangiwa timu. Simba mwalimu ameachiliwa maamuzi afanye, lakini unapokwenda kumweka goalkeeper Aishi Manula, maana yake matokeo yakawa mabaya. Technical bench lazima mtaitwa na management. Vipi imekuwaje katika hili?
Sasa hivi kikosi kipo chini ya Dennis Kadena, kocha magolikipa, lakini pia Suleiman Matola anarejeshwa kwenda kuongeza nguvu pale. Imani yako kwa Kadena na Suleiman Matola, amedumu kwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Simba, tunamfahamu uwezo wake.
Suleiman Matola Veron ni mchezaji ambaye wa Simba, ameitumikia Simba kwa muda mrefu, ameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa, ambaye mimi nafikiri yeye ndo aliweka record akiwa moja ya captain wa Simba au mchezaji wa Simba. Tunakwenda kufanya vizuri katika mechi yetu dhidi ya Zamalek ya Misri nyumbani kwao, wakati tunakwenda kuwafunga. Sina mashaka naye. Ni mwalimu ambaye muda mrefu alitupa mafanikio Simba akiwa yeye pamoja na wakocha wengine wakuu, lakini leo kurudi katika Simba kwangu ni faraja kumuona mzawa anakwenda tena kukabidhiwa dhamana kwenye Simba. Naamini kuna mazuri ambayo yanakuja. Tumwamini Suleiman Matola, kikubwa tuendelee kumpa support. Ni mwalimu mzuri na naamini kwamba mwalimu kuna kitu ambacho atakuja nacho kwenye Simba. Kwa sababu kikubwa kwanza, Suleiman Matola anaifahamu vizuri Simba Sports in and out. Kwa hiyo kuja kwa Matola kwangu nimepata faraja kuona ni mwalimu ambaye naamini haya matokeo alikuwa anaona, performance ya Simba naamini kwamba alikuwa anaiona chini ya mwalimu Robertinho. Kuja kwake naamini kuna kitu kinakwenda kubadilika kwenye Simba Sports.
Unaitaka Simba ya aina gani sasa?
Sisi tunahitaji Simba ambayo yenye mafanikio. Tunahitaji Simba ambayo tunakwenda kuchukua point 3, lakini boli nalo litembee.
Boli litembee.
Sisi ndio watu wa Simba. Wengi wao wanataka boli litembee. Umeelewa vizuri? Kuna watu wengine wanatamani kuiona hata timu ipoteze lakini icheze. Tofauti na mimi jinsi ambavyo naiona kwamba timu isicheze lakini ipate matokeo. Kwa hiyo kila mtu ana, lakini wengi wapi? Wengi wapi?
Mpira lipigwe, matokeo yapatikane.
Matokeo yapatikane.
Ndio Simba mnaitaka.
Ndio Simba ambayo tunaitaka.
Kwa Dennis Kadena na Suleiman Matola kwa muda huu mfupi, bila shaka mnaenda kunyoosha.
Kadena ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye ana leseni kubwa. Ukiangalia leseni ya mwalimu yule Kadena kwenye nchi hii, naamini ni walimu wachache ambao wanaweza kumfikia Kadena. Kwa hiyo mimi naamini Simba iko kwenye mikono salama. Wakati ukiendelea kufanya mchakato wa kumtafuta mwalimu, na naamini kwamba Simba iko katika mikono salama. Kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu. Tunacheza na Namungo siku ya Alhamis katika uwanja wa Uhuru.
Shukrani sana.
Asante sana.